Soni.
Yes.
Umeamua hivi? Unataka nigonjeke sukari tena?
Ah, hapana.
Eh?
Hapana, sitaki kuwa mgonjwa.
Yaani mimi nakusomesha secondary unamaliza. Najaribu kutafuta tu pesa uende college na wewe unaamua kuleta familia hapa. Hii ni nini? Sasa unataka kuniwekelea mzigo ingine? Nitafutane na mabasari nikilea mtoto.
Ili happen tu.
Eh.
Ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya kwa nini haikuhapenia wengine mabahati mbaya huku? Si kuna wasichana wengi huku kwa hii kijiji. Mbona wao hawana hizo mabahati mbaya? Ni wewe uko na bahati mbaya.
Ilifanyika tu.
Eh. Nani alifanya ifanyike?
Eh?
Nani alifanya ifanyike? Si ongee saa hii. Haya, mambo itakuwa mabaya. Eh.
Nashuku ni Gidi.
Ate Gidi. Huyu kijana wa hapa juu.
Eh.
Yeah? Haya ya. Yaani ulikaa hivi ukakosa mtu mwenye anaweza kupea mimba. Ukaona hiyo nyeusi hiyo. Eh, makaa ya mtu. Uniletee hapa. Mimi. Si hapa, si hapa. Sasa kenye utafanya, pigie simu. Akuje hapa. Tujuane, tuangaliane. Nijue hai kwani yeye ni nani? Amekuwa jogoo ya kijiji. Ati ape msichana wangu mimba na amemaliza shule na ngojea kwenda college. Mpigie.
Haizi kuja.
Hawezi kuja.
Vile nilimwambia niko na ball, alisema nisiwahi mpigia simu tena.
Eh. Ona, ona. Si unaona? Hapo hakuna mtu. Mimi najitolea, nauza kila kitu, eh? Nikusomeshe. Sasa ona, anakataa hata anaruka. Sasa mdanganye, mwambie ilikuwa mchezo. Hata hakukuwa mimba ilikuwa hapo. Ulikuwa unamchezea uone, kumpima pima. Ndivyo akuje, tuangaliane na tujuane. Tujuana, tukumenyana. Jue. Unajifanya aje? Gidi. Gidi ni cia gutwara ku? Nauza buzi na kununulia simu.
Hello.
Ha?
Hebu weka nisikie. Finya hapo.
Nilikuwa nasema Uko aje?
Eh. Wewe si nilikwambia usiwe nipigiane hizo mamimba zako.
Eh, sasa
Sasa nini?
Nimekumiss.
Nimekumiss.
Nilikwambia usiwe nipigiane hizo mamimba zako. Mimi sitaki kumisiwa na wewe.
Oh, imagine ilikuwa joke. I was joking. I was joking. Sina ball.
Na hauna mimba aje na si niliambiwa ulionekana na mimba?
Nani huyo alisema? That's a lie.
Kweli hauna mimba? Ah, Frank, you are there and I'm knocking the door and you cannot tell me to come in.
It's because I'm broke, I don't have money, I don't feel like doing anything, man.
How can you say you don't have money while you can make money just using your phone?
Ay, mbilimbili how?
Let me show you. This might shock you, but check this out. So recently, I came across a genius trader known as JAMMISON. These are my results for today. With this software, you can trade with 100% accuracy. Watch closely how I do it. Here, I'm trading euro stroke Great Britain pound. And since the software predicted a drop, I am confidently shooting with $15. And boom! First trade, $28 profit. Let's go for another one. Same strategy. Euro versus Great Britain pound still shows a drop. This time, I'm going in with $55. Let's see. Another win, $102 profit in just minutes. That's how it's done. $180 withdrawn in minutes. I know you're excited to grab this software. JAMMISON is sharing this software for absolutely free. Don't miss it while it's still available. It is very simple. Just follow these three steps. Step number 1, click the link on the description below to join Jammison's Telegram channel. Step number 2, tap yes, send a message, and follow Jammison's instruction to get the software. See for yourself. Hundreds of people have changed their life with this software that JAMMISON shares on his Telegram channel and nowhere else.
Ah, sina ball. Nani alisema aliniona na mimba?
Kuna.
No.
Hauna mimba ya ukweli?
For real, sina mimba. Good one.
Kalamba?
Down.
Au kweli ya ukweli ya kabisa hauna mimba?
Eh, I was joking. Unaweza kuja hivi kwetu leo hata hakuna mtu.
Hey.
Mzaya ameenda kanisa.
Eh, mzaya ameenda.
Eh, unajua ulikuwa umenitishianga mimi hata nilikuwa nadhani hiyo ni ukweli hiyo prank yako iliingiana.
I know, it was just a prank.
Mwambie I love you. I love you.
Na venye umenitupa 4 months.
Come, you know I love you.
Yeah.
Hebu kuja kwanza nimekumiss. Kuja kwetu.
Hakuna mtu? Oh.
Sasa nikikuja tutafanya vile tunafanyanga?
Definitely, why not?
Unasema hakuna mtu.
Hakuna mtu, mzee ameenda church. Alafu nini?
Atarudi kesho.
Atarudi.
Kesho.
Atarudi, but kuja before arudi.
Kesho.
Oh.
Eh.
Ai, sawa, basi wacha nikuje. Nilikuwa naenda tao lakini wacha nikam.
Ah, it's okay. Sai sai tu.
Haya.
Haya.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Acha akuja tujuane. Niuze buzi nikununulie simu na wewe unatafuta buzi ingine ikupee mimba. Ah, hakuna. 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 Acha ikuje hapa. Tujuane.
Soni. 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 Kwani uko? Soni.
Yes, Gidi.
Soni.
Gidi, niko huku nyuma.
Uko?
Huku nyuma.
Wapi?
Huku nyuma ya nyumba.
You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.
Ah ah. Mungu hapo.
Eh.
Eh, ndio umekuwa mrembo. Unajua nipigie hivi nilikuwa naenda shop, nikasema lazima kwanza nipitie nikuone.
Asante.
Eh, ndio umeona ni aje? Aya, si ulikuwa umeniambia una mimba? Mbona uko na mimba?
Ah, wewe unapotea uende wapi?
Ah, sipotei.
Nitakupiga panga.
Sipotei.
Ha, hebu kaa hapa.
Sema kimeumana.
Gidi. Hii ni mambo gani unaniletea hapa? Yaani kwa kijiji mzima umechagua tu huku kwangu, mtoto nimesomesha. Yaani mimi nasomesha mtoto secondary, anamaliza, nangojea nipate tu pesa aende college. Na wewe unaamua sasa ukue jogoo. Eh? Unataka kuwa kama baba yako ama guka yako? Unajua historia yao? Unajua historia ya guka yako wewe? Hujui?
Yeah.
Hujui? Guka yako, unaona huyu Mokolino mwenye anauzaga darama? Huyo mama huyo alipewa mimba na guka yako. Ako katoto kake keusi, kako nasari yako. Si unaona hii weusi ni yako hii. Hii. Unataka kukua kama wao?
Hapana.
Guka yako si ni Gesogo, kile kia zamani. Baba yako na yeye hii kijiji yote anajulikana. Ni kajogoo kajogoo. Wewe tena umekuwa kajogoo ka upcoming. Hii ni mambo gani sasa unaleta hapa? We Soni, mlifanyia hii mambo wapi?
Yes. Tuli.
Tuli nini? Mlifanyia wapi? Mlifanyia doarie kagote mage.
Nza ilikuwa tulifanyia kwa zile mahindi zilikuwa ulikuwa umepanda pale.
Haya haya haya. Ndivyo hakuna kitu nilivuna hapo. Eh? Kulalisha tu mahindi. Eh? Nyinyi tu ni trrrr, nini hiyo? Kasogo kamoisi. Ye? Sasa we, mbona unaruka hii kitu? Ananiambia Soni ananiambia unasema si yako. We, si aliruka?
Eh.
Mbona unaruka? Hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani hii?
Gani?
Hii ati gani? Huoni? Huoni? Hii mimba ni ya nani? Ni ya guka yako? Ni ya baba yako? Ni yangu? Ni ya nani hii mimba? Ndwari ziwage kajogoo gaka.
Sijui.
Hii mimba ni ya nani?
Wewe, kwani uko na mimba?
Aya, hebu piga magoti wewe. Ati ka eh.
Nimeiona, nimeiona, nimeiona.
Eh, ni ya nani?
Nimeiona.
Ni ya nani? Ongea, ongea ama haya haya. Isifike hapo, hebu ongea. Ni ya nani?
Ni ya nani?
Ah, we.
Eh, ni yangu, ni yangu, ni yangu.
Basi, amka. Amka. Keti hapa. Kitu ya kwanza, umefanya vizuri kuitikia ni yako. Jogoo ya kijiji, si ndio? Umefunzwa na guka yako kwa kuwa sasa wewe ni shupavu. Mamiba mamiba. Sasa nataka twende tujuane kama wanaume.
Tunaenda wapi?
Kuja.
Tunaenda wapi?
Kuja tujuane, oka. Unaenda wapi nini? Nataka kuwa kama guka yako, kajogoo. Ndivyo. Sasa wewe sasa ni kukatakata tu nyama. Eh? Huwezi niharibia msichana. Ai, twende kuja. Sasa wapi nini wewe? Sasa acha kwenda nini uko na wasiwasi hivyo? Sasa nataka tuongee hapa kama wanaume. Hii mambo imefanyika na ikifanyika haiwezi rudi.
Eh.
Sasa hii mambo sitaki ipite hapa.
Eh, eh.
Ni yetu na wewe.
Eh.
Sasa si ufanye venye utafanya.
Hmm?
Ufanye kenye utafanya.
Aje sikuelewi.
Haraka haraka. Unajua sitaki ifike mbele. Na ikifika mbele itakuwa baya.
Eh. Itakuwa mbaya.
Rudi kwa mfuko.
Ingia kwa mfuko sikuelewi.
Rudi kwa mfuko uone nini mzuri na mimi.
Sikuelewi.
Ati unielewi. Wewe si najua unafanyaga kazi.
Eh.
Huwezi kosa kitu.
Oh, pesa.
Ah, si ni nini unataka tushinde tukiongea hapa? Si urudi kwa mfuko ulete kenye utaleta utaona ni mzuri na mimi. Ah. Eh, ah.
Sasa wewe ni kijana mzuri sana wewe. Wewe ni kama tunaweza fanya kazi. Wewe ni kijana yangu sasa. Hiyo mimba. Ah, hiyo mimba hata si yako.
Umeona?
Ah, hiyo hata hiyo ni kuwekelewa hiyo. Hiyo ni kuwekelewa. Wewe venye umefanya.
Unasema unamjua, inaweza kuwa hata si yako.
Ah, hiyo wewe unajua wewe hata si kama baba yako ama kuka yako. Unajua walikuwa wanarukaruka hata angetoa kitu kama hiyo. Hakuambia ati watoe chai. Wapi hawa ataruka juu futi 7. Wewe unaona umechukua hiyo mimba ni kani yako. Na lakini najua si yako. Hiyo hata hatujui ni ya nani. Hata mimi sijui. Na sisi tuko hapo kujua mimba ni ya nani. Sababu ya kujua mimba ni ya nani ni ya mama yake.
Mama yake.
Na hiyo mimba kwanza hata huenda ikawa ni ya Roho Mtakatifu.
Si ndio?
Si hii mambo iko kwa Bible.
Iko kwa Bible.
Ni mimi niliandika Bible?
Hapana.
Wewe ni kijana mzuri sana. Tufanye hivi. Tuende hapa kwa nyumba, upikiwe kachai.
Ah, acha mimi niende nyumbani.
Hapana, usiende saa hii. Ni mapema, tuende hata ulale.
Nipikiwe chai.
Eh, tuogaoge. Yaani hata wewe unaweza lala huku. Ukae siku mbili tatu, si ndio? Soni.
Wewe Soni. Mwambie kuja tupikie chai haraka haraka. Unajua tuna masaa.
Isifike hapo na.
If you don't have a Telegram, download now. Make sure you act fast before it is too late.